Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai asifiwe. Watu wa Mungu, shalom shalom, yada Yahua, yada Yahusha. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Somo la leo ni fupi, najua kuwafundisha na kuwakumbusha kuhusu kufurahi, lakini ukiwa una matumaini na ukiwa na uhakika wa nini mbinguni. Haleluya. Somo la leo linatoka katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 20. Nasema hivi, nasema lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa kuwa au kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Anasema furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Usifurahi tu kwa sababu ukimwombea mtu pepo anatoka, ukiombea mtu wanapona, ukiombea watu wanapata kazi, uchumi unafunguliwa. Lakini furahi kwa kuwa umefanya hilo sawa, lakini amini na uwe na furaha kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni, limeandikwa mbinguni. Kwa maana siku ya mwisho ikifika au siku yako ikifika ya hukumu yako, wewe utakuwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Haleluya! Usifurahi kwa sababu watu wanaona unawahubiria vizuri. Usifurahi kwa sababu unatoa pepo. Usifurahi kwa sababu ukiombea viwete wanapona, ukiombea walemavu wanapona, ukiombea viziwi wanasikia, ukiombea vipofu wanaona. Lakini furahi kwa kuwa hata wewe unataka kuingia mbinguni. Furahi kwa kuwa umeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Katika andiko jingine linasema kwamba furahini, nasema tena furahini siku zote katika Bwana. Mungu anaposema furahini, nasema siku zote furahini katika Bwana. Ukiwa katika Bwana, maana yake umetenda ya Bwana na Bwana anakuwa karibu na wewe, anakuwa kwako wewe. Kwa hiyo hata ukifurahi, unafurahi katika Bwana na unafurahi kwa kuwa jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hai, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, nikuombee kidogo wewe mwana wa Mungu, maana tunasema unapoombea wengine, basi na wewe ujiombee. Ishi katika toba, ishi katika kutenda makuu ya Mungu, ishi katika uwepo wa Mungu, ishi katika kutenda mambo yanayompendeza Mungu. Wapende wengine kama unavyojipenda wewe. Usitende dhambi wala usiishi katika dhambi ukisema kwamba wewe ni mtumishi. Usihalalishe dhambi kwa sababu watu ukiwaombea wanapona. Mungu anataka watu wake wapone. Wewe utabaki kuombea watu wanapona, lakini jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Luka 10 mstari wa 20 unasema, lakini msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii. Inaweza kuwa pepo la ugonjwa, pepo la uhuni, pepo la wizi, pepo la kila namna baya, lakini linakutii. Usifurahi tu hapo, furahia zaidi, kwa maana jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Mungu akuokoe na wewe mtumishi ambaye unahudumia watu. Usijione kwamba umevimba, umepandisha mabega kwa sababu pepo anakutii. Pepo kukutii wewe haimaanishi kwamba mbinguni umeandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima. Nawe pambana, tubu, ishi katika mapenzi ya Mungu, kwa maana ukifanya hivyo utaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Haleluya! Mungu akubariki unayeangalia. Mungu akuangazie nuru ya uso wake, kwa kuwa yeye ndiye anayetoa baraka, anayetoa riziki, anayetoa nguvu zake kwa ajili ya kuponya watu. Usijigambe kwa kuwa mapepo yanatoka. Jigambe, ishi kwa furaha, kwa sababu umeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Mbinguni wanakujua, hata kama duniani wanakujua. Haleluya! Ubarikiwe mwana wa Mungu. Leo nina furaha. Nenda kasubscribe page yetu ya Uwepo TV katika YouTube channel, lakini pia Facebook Uwepo channel na kwingine yako ambako tutakuelekeza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, pokea mibaraka wewe unayesumbuliwa, wewe unayekaa kwamba ni mtumishi tu, lakini haujui kama jina lako limeandikwa mbinguni, na kukumbusha nawe jina lako likaandikwe mbinguni. Ufanye nini? Mambo ya Nyakati 2 mlango wa 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kutafuta uso wangu, nami nitawasikia toka mbinguni juu, nami nitaiponya nchi. Mungu akuponye